Dada, jana ulimuomba mama 50,000. Ulienda kuifanyia nini?
Wewe kwambia nani kama mimi nimpe 50,000?
Mama ndo kaniambia. Kasema jana ulikuwa na mawazo, alivyokuuliza ukasema una shida na 50,000.
Sikia nikwambie Zendaya, wewe ni mtoto mdogo, mambo mengine unahitaji kuyajua. Hata ukijua wewe inakusaidia nini?
Ah, unanificha? Sawa, ila nitajua tu.
Oh, mwanangu Boka. Oh, jana mtoto sikaja geto mwanangu Fatuma. Nikamzingua, nikamchallenge, nikamwambia bila 50,000 hatufanyi kitu chochote humu ndani. Kama masiala mwanangu, dogo sikaingia kwenye simu mwanangu. Hii 50 hilo mwanangu. 50 plate mwanangu, huwezi amini. Alafu yule demu unajua mwanangu mimi simuelewi kabisa. Yule demu mimi simkubali hata kidogo. Yeye mwenyewe anajua. Sometimes namuonyesha maneno ya dharau.
Kuna kitu hakipo sawa Kani. Yaani demu anajua umpendi, alafu bado anakufanyia vitu kama hivyo. Ndugu yangu, 50 hiyo ujue kubwa mwanangu kwa hali hii. Itakuwa umemroga nini ndugu yangu? Maana sio bure. Wewe ulivyokuwa rafiki sana na mzee Dudu. Itakuwa amekupa vidawa nini mwanangu?
Hamna mwanangu, kumloga wapi? Alafu nikwambie kitu Boka. Unajua mimi hayo mambo ya masuala ya waganga wala sio itikadi zangu kabisa. Wala sijawahi kufanya. Ni namna tu Mungu ameniwezesha basi. Si unajua jana nilikwambia msingi kiuno. Yaani the way ninavyoishika nikiitachi pale, nikipiga kwenye engo kule. Hata kama ungekuwa wewe mwanangu usingochomoa mwanangu. Ila samahani, sio kwa maana mbaya lakini.
Mimi naelewa ndugu yangu. Msingi kiuno haipingiki. Mimi mwenyewe nina demu, mbona mimi ni msingi kiuno lakini demu anipendi kama hivyo.
Ah, kama nilivyokuambia ni namna tu Mungu ametubariki, ametupa vipawa mwanangu. Yaani mapenzi kwangu ni kama biashara mwanangu. Yaani ananiingizia faida. Sio unafanya fanya bure bure mwanangu. Unakichosha kiuno, utazeeka mapema. Zeeka na maslahi.
Sawa ndugu yangu. Ila kuwa makini. Kuwa makini. Hela ujue ile. Usije ukalipa kwa njia nyingine mwanangu. Ukapumuliwa kisogoni. We shauri yako.
Wewe mwanangu mbona kama hivyo sasa mwanangu? Itikadi gani unazoleta mwanangu? Kwa mwanangu mimi napamuliwa au sio? Okay baridi. Wewe jichenge ndugu yangu.
Umefuata nini nyumbani kwetu?
Nimekuletea zawadi ya maembe mpenzi wangu. Naomba uyapokee.
Hivi wewe nikwambie nini ili uweze kunielewa? Nishakwambia sikutaki, sikupendi, sihitaji kukuona kwenye maisha yangu. Eti unaniletea zawadi ya maembe. Nimekwambia mimi nina shida ya zawadi ya maembe.
Fatuma, usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda Fatuma. Najua kwamba sina kipato kikubwa, sina pesa. Eh? Najua kwamba unipendi ndio sawa. Lakini pokea basi hata maembe mamangu. Kwani mimi nimekukosea nini?
Toka kabla sijakutia mwizi. Toka.
Sasa sio kama hivyo basi. Sawa, pokea basi mimi naondoka.
Jamani mwizi! Mwizi!
Fatuma. Usifanye hivyo mama. Hiyo roho mbaya mamangu, sio kama hivyo.
Wewe. Toka! Lioni kwanza na minywele yake. Eti anaanza kukaa na mimi wewe.
Ah, kumbe mama yako hayupo. Basi haina shida. Zendaya, kamwambie mama yako aache kumpa hela yoyote Fatuma. Kwa sababu kila akimpa hela Fatuma anamuonga mchumba wake. Yaani anampa hela kwa ajili ya matumizi yake binafsi, yeye anabeba hela anampelekea mchumba wake. Hiyo ndo akili ya dada yako mdogo wangu.
Kuonga? Kwani kuonga ndo nini?
Zendaya bwana. Maana ya kuonga namaanisha hivi, yaani kila akipewa hela na mama yake anampelekea mchumba wake. Yaani ile hela anayopewa anampelekea mchumba wake, anampa, ndo maana yake ya kuonga.
Ah, kumbe ile hela jana amempa mchumba wake.
Eh, ilikuwa 50,000. Hela nzima yote kabeba kampelekea mchumba wake. Hiyo ni akili kweli? Mdogo wangu, kamwambie mama yako anachokifanya dada yako sio kweli kabisa.
Ah, sawa. Mama, jana nilikuuliza hela uliompa da Fatuma amepeleka wapi? Tayari nishajua alipoipeleka.
Ah, Zendaya, mimi si nilikuambia wewe? Acha kumfuatilia dada yako. Yule ameshakuwa mtu mzima sasa. Mwache afanye mambo yake binafsi kama anavyotaka mwenyewe. Niambie Zendaya, kwani unajua kaipeleka wapi?
Ameenda kumpa mchumba wake.
He? Mchumba wake? Wewe kakwambia nani mambo hayo?
Kuna mtu kaniambia lakini simjui.
Zendaya, wewe utamwamini vipi mtu ambaye humjui? Eh? Dunia ina mengi mwanangu. Acha kumwamini mtu ambaye humjui. Ukiwa unafanya hivyo, utafuatilia vitu vingi sana ambavyo sio vya kweli. Umenisikia Zendaya?
Mama, lisemwalo lipo. Kama alipo basi linakuja.
Boka, yaani kilichonikuta leo aibu naona mimi. Si nikajifanya sharukani? Nikasema ngoja nimpelekee zawadi ya maembe Fatuma. Asinitimue kwa nini? Yaani kanifukuza, kanitia mpaka mwizi yani. We acha tu mwanangu.
Hivyo brother, nimekwambia nini? Si nimekwambia achana na yule mwanamke? Yule mwanamke sio azi yako. Achana naye. Hawezi kupeleka popote. Sasa sikia nikwambie ndugu yangu. Huyo demu ana mtu wake. Anampenda sana. Kafa kauza kwa huyo mtu. Si unanielewa? Huyo jamaa white white hivi anakaa mtaa wa pili. Jamaa anaga kazi lakini muda wote pochi imejaa hela ndugu yangu. Sasa huyo demu jana sikamfuata mama yake. Kamwambia ampe hela, oh ana shida, mama yake kampa 50,000. Kaibeba nzima nzima, kampelekea Rich Boy yule. Si unanielewa? Kwa unapoteza muda wako ndugu yangu, unajiumiza bure, unakaa na mawazo, unakonda, angalia afya yako. Si ukae kama mimi tu. Mimi nina mahusiano lakini sipo kama wewe.
Sijakuelewa. Unasema kwamba na mchizi boy? Mchizi boy gani wewe? Nani kwanza wanacheza na moyo wangu?
Ah, siwezi kukuambia ndugu yangu. Sasa nikwambie ukaenda na upanga kule umuue mtoto wa watu. Mimi mwenyewe nakuwa wapi sasa ndugu yangu? Sinakuwa katikati hapa. Siwezi kukwambia. Wewe cha kufanya, tulia, fuatilia, utajua kila kitu A mpaka Z. Sina la kukwambia ndugu yangu. Yangu ndo hayo, nimemaliza.
Fatuma, hivi unakumbuka jana uliniambia una shida ya 50,000 na nikakupatia? Unaweza ukaniambia ulikuwa na matumizi gani na hiyo hela?
Hamna mama, nilikuwa na shida yangu tu mwenyewe.
Hivi unasema kabisa ulikuwa na mambo yako tu mwenyewe? Wakati najua kabisa, nimesikia, nimeambiwa ile hela 50,000 umeenda kuonga. Kweli mwanangu, unaweza kuchukua pesa ukaenda kuonga wewe? Eh? Ujisikii vibaya? Huyu mwanaume wewe umempenda kiasi gani mpaka unampa hela ovyo ovyo kabisa? Kwa wewe wakugawa hela sasa eh? Unagawa hela, si ndio? Eh? Yaani unaomba hela hapa nyumbani, alafu unaenda kumuonga mwanaume. Hivi unafikiria vizuri kweli wewe kichwani mwako? Eh? Yaani umekuwa sasa wewe wa kugawa hela, si ndio? Unachukua hela unampelekea mwanaume. Una hela sana wewe. Kwa hiyo mimi natafuta hela kwa ajili ya familia yangu, wewe unaenda kuwapa wanaume, si ndio? Unaonga sasa. Unaona bora uonge. Hivyo mwanaume umempenda, yukoje wewe mwanaume? Mpaka wewe unaenda unamuonga. Eh? Hivi unajisahau sana? Unavyofikiria wewe unadanganywa huko, unafikiria kuna mapenzi sasa hivi? Eh? Hakuna mapenzi sasa hivi. Mapenzi gani ya kishamba hayo? Mapenzi yalikuwa zamani, sio sasa hivi. Mwanamke anatoaje hela kumpa mwanaume? Utadanganywa na utaachwa.
Hii unachukua hela kabisa unaenda kuonga. Akili gani hiyo mwanangu? Huwezi kufikiria. Sasa wewe naona utakuwa hivyo hivyo kwa sababu wewe ufikirii vizuri kichwani mwako. Yaani unashindwa kabisa kufikiria hivi huyo mtu yukoje kwanza? Nataka nimuone huyo mtu yukoje. Yaani unafikiria unachukua hela ndani unaenda unampa. Mshenzi wewe. Muone kwanza. Na wewe utabaki hivyo hivyo. Unafanya vitu bila hata kufikiria.
Kaka, nimekuletea maji yako yale pale.
Asante mdogo wangu. Nashukuru sana.
Kaka, mbona siku hizi sikuelewi? Unazidi kupungua au unaumwa?
Chita mdogo wangu, wewe kwa sasa unaelekea kuwa mdada. Yaani unatoka kwenye utoto. Labda nikushauri kitu mdogo wangu. Usije ukaingia kwenye mahusiano hata siku moja. Najua kwa sasa kwa muonekano wako ulivyo, huko mtaani huko kuna vijana wadogo wadogo watakuwa wanakufukuzia sana. Huko shuleni, mabodaboda, wauza chipsi na vijana wengi tu itakuwa wanatamani sana kuwa katika mahusiano na wewe. Kwa mimi ninachokuomba, usije ukarubunika, usije ukadanganyika hata siku moja. Utakuja kuumia nakwambia. Mimi kakako nakutegemea sana kama mdogo wangu. Natamani usome ufike mbali. Eh? Usome mpaka chuo kikuu huko, uwe hata rubani, uje kuwa kama Mama Samia, yani uje uiongoze nchi. Sawa mdogo wangu? Naomba ushike huo ushauri wangu, sawa eh?
Sawa kaka, nashukuru kwa ushauri wako.
Wewe Zendaya, umemwambia nini mama?
Kwani amekwambia nini?
Tuliache hilo. Wewe kakwambia nani kama mimi hela nimempelekea mchumba wangu?
Dada, dunia ina siri. Nilikwambia nitajua, ndio nishajua.
Vipi? Umefuata huduma? Alafu bila 100,000 leo hatuingii ndani.
Sijafuata huduma kani. Ila nimoja kukuuliza kitu. Hivi umwambia nini Zendaya?
Zendaya? Kwani wewe Zendaya amekwambia nini?
Kuhusu ile hela nilikupatia. Taarifa zishafika nyumbani. Na wakati nakupatia nilikuwa mimi na wewe. Ni nani kama Zendaya zaidi yako?
Fatuma, unajua wewe mimi ndo sikuelewi. Au labda wewe ndo umetangaza?
Du, bila shaka huyu atakuwa ni Boka, kwa sababu hakuna mtu yeyote yule aliyomwambia zaidi yake. Ina maana kwa Boka hapendi kuona mahusiano yangu mimi na Fatuma. Sawa, nitajua jinsi ya kulimaliza hili.
Okay, sawa. Nitalifanyia kazi hilo.